Mungu hakuruhusu niende kule nilikopaswa niwe leo. Ilikuwa saa hizi niwe katika mji wa Arusha kwa semina ambayo kwa kweli kwa namna fulani inahusiana na hiki kinachoendelea. Semina ambayo inaanza Jumatatu, ambayo kwa jina inaitwa TEI, Tanzania Adventist Internet Network. Sasa nimeshangaa tu imetokea ya kwamba siko Arusha, niko hapa. Ndipo ninapoelewa ya kwamba kumbe Mungu alikuwa amekusudia nianze semina hiyo mahali hapa. Kwa hiyo ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya jambo hili. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana hawa, Bwana Oswald pamoja na ndugu Machota, ambao kwa kweli tangu taarifa hii ilipoletwa pale ofisini juzi wakiwa na mkurugenzi anayehusika na mambo ya vijana Mchungaji Babaganya, nikawaza sana hawa vijana ni wa namna gani? Ya kwamba wapendwa, maarifa yanapoongezeka kwa uasi, inapendeza kuona vijana wanaoongeza maarifa katika kumtukuza Mungu. Njia hii ambayo wameibuni nimekuwa ni kilio cha kanisa cha muda mrefu, kwamba leo sielewi katika sehemu zingine, lakini katika Tanzania yenyewe ukihesabu watu ambao wana vifaa hivi vya kisasa ni wengi kuliko wale ambao hawana. Kama ningetoa wito jioni ya leo hapa tukasema kila mtu ainue iPad yake au simu yake ambayo ina uwezo, ungeshangaa kuona karibuni ukumbi wote huu kila mtu anayo simu yenye uwezo wa kuweza kusoma au kuingia katika mambo ya internet. Na hivyo ikiwa anatokea mtu mmoja ambaye kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu anagundua mbinu hii ya kuwafikia watu kwa njia ya simu zao, kwa njia ya mbinu hizi za kisasa, hilo ni jambo ambalo linamtukuza na kumheshimu Mungu. Na vijana hawa kwa kweli binafsi narudia tena, Mungu na wabariki sana. Lakini pia wabarikiwe wale wote ambao wamehusika katika kuwasaidia. Wameeleza mambo mengi tangu mtoto anaandaliwa tangu akiwa mdogo. Nafurahi kuona kwamba kuna watoto wadogo wako humu. Wanapoyaona haya na wenyewe pia wanapata akili ya kujifunza mambo ambayo hayana budi kuwekwa upesi. Wameongea hapa ya kwamba waliandaliwa katika ngazi mbalimbali, wasingekuwa vile kama ingalikuwa hawakuandaliwa. Kwa hiyo nawashukuru sana wale waliohusika, kuanzia wazazi wao mpaka walimu ambao wamesimama kuwafundisha. Leo tunaona ya kwamba wanaonyesha ufahamu wao wa kumtukuza Mungu katika maendeleo haya ya science na teknolojia. Lakini hata hivyo ningeshangaa wako katika chuo cha mambo ya science, halafu asiinuke mtu anayefahamu science, anayeongozwa na mwanasayansi mkuu. Mmedhihirisha hilo. Mungu na wabariki sana. Kwa maneno hayo nirudie tena, Mungu na wabariki tunapoenda sasa kubonyeza kitufe kuzindua huduma hii Three Angels Ministry. Mungu na wabariki.
Ya wakati tunajipanga kwenda kubonyeza kitufe kufungua website na ministry yetu, tueleze tu kwa kifupi namna ambavyo mambo yatakuwa yanaendelea. Ni kwamba tunakuwa na matukio kama haya ambapo vipindi vinatengenezwa na kurushwa mtandaoni. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, tunategemea kuwa na matukio mengi sana huko mbeleni, na hivyo tuombe, tuendelee kutuombea, lakini pia kuendelea kuwa sehemu katika msaada wa kufanikisha haya. Lakini wakati tunaenda pia tuwatambulishe Three Angels Singers. Wapo waimbaji ambao tunaambatana nao katika huduma hii, na popote walipo wapunge mkono, wasimame wapunge mikono yao. Haleluya. Tunategemea hili kuwa jeshi kubwa, kwa hiyo endeleeni kuwaombea, Bwana wasaidie. Basi tutaenda hivi, tutafungua hapo, Alafu pastor ataenda kubonyeza kitufe. Asante. Haleluya. Hebu pungeni mikono kwa tukio hilo zuri kabisa. Inafurahisha sana kabisa kuona vijana wanamtumikia Mungu.
Itafute ile kule
Na wakati huo mambo yanakwenda vizuri kabisa, tunatazama pale. Vijana wenyewe wamevaa suti zao vizuri kabisa, msifikiri kwamba hawana hela za kununua suti, kwamba wanahubiri hubiri tu. Wametungua hizo, sio za kushona kabisa hizo.
Basi kwa kukata ribbon hii au utepe huu ni ishara ya kufungua mlango wa kuingia katika huduma kwa ajili ya kazi ya Mungu kupitia website hii. Katika jina la Yesu, amen.
Shangilia amina kabisa. Sema amina nyingi. Haleluya, inapendeza sana. Inapendeza sana.
juu kule ile. Ah, ile.
Wakati huo Three Angels Choir mnakuwa mnasogea sogea juu.
Oi. Oi, oi, nenda hapo, mimi niende kule.
Semeni amina. Angalieni pale kwenye screen, msiangalie mimi, angalieni kule. Mambo yanavyokuwa vizuri kabisa.
Website imezinduliwa.
Sema haleluya. Simameni kwa pamoja, tufunge mikono kabisa. Simameni. Alafu mseme amina kubwa kwa tukio hilo zuri. Semeni amina. Haleluya, Mungu anataka jioni ya leo. Inapendeza. Tupunge mikono, msalimie jirani yako, mwambie inapendeza kuona kazi ya Mungu inakwenda vizuri kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na uzuri kabisa tutapata ombi kabisa. Tunaendelea kusimama, tutapata ombi.
Basi tusimame tuombe tunapoweka wakfu website hii kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baba na Mungu wetu, katika jina lako Yesu, tumesimama mbele zako jioni ya leo katika ukumbi huu kwa ajili ya heshima kubwa kwako katika kuzindua huduma hii kupitia website hii. Vijana wako ambao wamekaa kwa kutumia akili uliowapatia kufikiri na kubuni kitu hiki ambacho kitaienzi kazi yako katika ulimwengu huu. Na kwa sababu umewapatia uwezo na wametuita kuzindua website hii, nasi twaiweka wakfu mikononi mwako. Kwa njia ya website hii, watu wengi maelfu kwa mamilioni wakapate kujifunza habari zako na wakapate kuandaliwa kwa ajili ya umilele. Baba, asante kwamba sasa inapofanya kazi, utukufu wako tu ndio utaonekana, katika jina lako Yesu, amina.